Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushi. Mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana bado anazidi kumkera Haji Manara kupitia akaunti yake Instagram. Ukipita huko utakuta kuna vitu mbalimbali ambavyo kaviposti. Utaambulia tu kucheka mtu wangu, kwa sababu mdada huyu bwana ni mdada ambaye anaonekana yeye bwana kuachika kwenye hilo penzi, kwenye hiyo ndoa ya Haji Manara kwake imekuwa ni furaha. So inawezekana labda alikuwa amevumilia vitu vingi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi amepata nafasi ya kuchomoka kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo anaona da ni furaha sana kwake. Nimetoka kuletea story kwamba bwana ameweza leo kupost post yake ya kwanza kabisa na kuwatakia watu Ijumaa Mubarak. Lakini pia kupitia akaunti yake Instagram anazidi kuonesha kwamba bwana yeye yupo tayari kwenda kijijini. Yeye yupo tayari kurudi Shinyanga kama Haji Manara alivyosema. Na toka juzi anaposti vitu mbalimbali, watu wanaosema atarudi Shinyanga, atarudi Shinyanga, atarudi Shinyanga, atarudi Shinyanga, atarudi Shinyanga. Sasa huyu mwanamke pia anatembea na biti hiyo ya kurudi Shinyanga. Ameweza kuposti hapa, huu ni wimbo ambao unasema hivi.
Daladala za mikoani ni vidogodogo, kipanda umesimama we unapinda mgongo.
Anasema daradara za mikoani ni vidogo vidogo, kipande umesimama unapinda mgongo.
Daladala za mikoani ni vidogodogo, kipanda umesimama we unapinda mgongo.
So anasema yuko tayari kurudi mkoani, alafu akaandika no matter what. No matter what, lazima turudi mkoani. Kama ambavyo Haji Manara kaweza kusema kwamba mwaka huu lazima nitakurudisha mkoani. Mwaka huu lazima nitakurudisha mkoani. Lakini pia kupitia akaunti yake Instagram, kama nilivyokwisha kukwambia, ameposti video yake ya kwanza toka ameachana na Haji Manara, na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kwa huyu mwanamke. Lakini pia kwenye hiyo video alikuwa amejistiri vizuri, yuko safi, amependeza, ameshikilia iPhone yake. Watu wanasema pia kwamba arudishe iPhone ya Haji Manara kwa sababu Haji Manara alimpatia tu iPhone na ndoa ikavunjika. Sasa comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema hivi, semaje? Anasema kwamba kiboko ya nguruwe poli alijifanya mbabe kwa Babra, kumbe kiboko yake upo umetulia zako. Mchachafya hadi povu limtoke zaidi. Mateso ya Manara tunafurahia ni wanasimba. Akaja akasema kwamba tunasimama na wewe ukijinyonga hata ukirudishwa ngokoro na bunda basi tutakaa kwenye buti. Akaja pia akasema kwamba naomba kwa Mungu mrudiane tena. Mwingine pia akaja akasema oya, tayari nisha kukatia tiketi ya Shinyanga, basi la saa 10. Kwa sasa kwamba Manara pole sana kaka, huwezi kupaniki, huwezi kuwa na pisi kama hii. Anasema wewe kaa kushoto, wewe tuachie masera, watoto wazuri. Kwa sasa kwamba Shemela Watala awaacheni ngo, kwamba Shemela Watala awaachani ngo, wewe utabaki kuwa mtaraka wa kaka Haji, Shemela wa ukweli. Shemela la ukweli tunakupenda. Kwa sasa kwamba kiboko ya Manara na wapambe nuksi wake wote, umewanyosha. Yule sasa umalaya wake ndo ataacha rasmi. Macho juujuu kwa kila mwanamke mzuri anataka awe mke wake. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA, tunakupenda mno. Hekima ni ushindi wa mwanamke na heshima ndio upendo ambao wanaume wanaamini wanapendwa. Wanapendwa. Asante, sijapenda. Akaja akasema kwamba nilitaka nishangae, yani Bugatti kukuacha kote kule Dubai, ushindwe kurudi mjini, ila tambua umetuweza. Mwingine pia akaja akasema ndio maana sitaki wanawake wanaojiita wazuri.
Wanakuaga ni watu wadangaji sana hao. Mwingine pia akaja akasema nasemaje huyo? Anasema jamani, mnayemtukana wifi yangu mshindwe, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa sababu kwamba Bugatti nampenda, anapenda sana vizuri vizuri. Vimemkomesha kuiga ma celebrity wanaochukua wanawake wazuri. Mwingine akaja akasema watu wa Insta kwa kupenda kujaji wenzao na mapovu yanawatoka kweli kweli, kitu ambacho sio kizuri. Mwingine akaja akasema matatizo kila mmoja anapitia, muhimu ni kurejea kwa Allah ili upate salama duniani na ahera. Kwa sababu kwamba ile udada bwana na kiburi plus mvuto. Yani kama hayupo mzuri, yani kama hayupo mzuri sana, kama sio mzuri, hayupo single, hayupo hivi. Aise, huyu dada ana kiburi plus mvuto. Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba utachomwa na gesi wewe na kaka yako. Haya bwana.